Mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya umeendeleza ngoma yake eneo la Mlima Kenya ambapo wamewarai wakazi kuwaunga mkono katika azma yao ya kuliongoza taifa tarehe 9 mwezi Agosti.
Asanteni sana. Tumerudi tena Murang'a. Baba amekuja. Mna furaha?
Mgombea urais Raila Odinga aliyekita kambi katika kaunti ya Murang'a aliwahakikishia wanamlima Kenya kuwa serikali yake itajali maslahi yao, akichukulia mfano uchaguzi wa mwaka 2002 ambapo alimuunga mkono hayati rais wa tatu Emilio Mwai Kibaki kwa matamshi yake ya "Kibaki tosha" na hata kumpigia kampeni alipopata ajali ya barabarani.
Hiyo uchaguzi tu ndio sisi tuliungana pamoja, na mimi nikasema Kibaki, Kibaki, lakini tukabaki na Kibaki akapata ajali, alikuwa hawezi kufanya kampeni. Mimi ndio nilizunguka Kenya mzima nikifanya Kibaki kampeni mpaka tukafaulu. Mimi nilisema kapteni yetu ameumia, lakini mpira itaendelea, mchezo itaendelea na tutashinda, na tukashinda.
Odinga aidha alisema kuwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ni uchaguzi wa maana sana, akisisitiza kuwa ni uchaguzi utakaoleta ukombozi wa kiuchumi wa taifa letu, akiahidi pia kupambana na ufisadi nchini unaowanyima Wakenya maendeleo muhimu.
Kwa sababu tunasema hii uchaguzi wa 2022 ni mapinduzi ya uchumi, ili tuweze kukabiliana na wale maadui wanne. Ufisadi inatoa pesa kwa hazina ya umma na weka mfuko ya watu binafsi. Tunaona vizuri? Nyinyi mnatoa ushuru kila siku.
Aidha aliwaahidi wakazi kuwa serikali yake itazidisha mgao wa fedha unaopewa serikali za kaunti kuinua hali ya kilimo nchini, akiahidi kumpa kazi waziri wa kilimo Peter Munya katika serikali yake ndiposa aweze kuendeleza ajenda ya upinduzi katika sekta hiyo.
Ile shida ingine ambayo mko nayo niambia mambo ya bei ya chai. Hata huyu Muturi ameniambia mimi GMR, sio? Mnataka namna hiyo? Tunataka namna hiyo? Yale reforms ambayo Bwana Munya alianza katika hii Wizara ya Kilimo zitaendelea. Na Bwana Munya mimi tayari nimeshaweka yeye atakuwa waziri wa kilimo. Sasa
Mgombea mwenza Martha Karua akisisitiza kuwa serikali yao ni serikali ya wachapakazi, akisema ni serikali itakaowaletea Wakenya maendeleo katika sekta mbalimbali na kupambana na ufisadi kikamilifu.
Tunataka serikali ya kulinda mali yetu iwache kuporwa, kuibiwa na kutumiwa vibaya. Ujue tunaweza simama hapa tuwapatie mipango, wengine waje wawapatie mipango nzuri tu kama yetu, lakini jambo moja ndiyo itatutofautisha. Ile timu itapambana na ufisadi, kulinda mali ya Wakenya na kulinda haki zenu, ndio timu itampatia ahadi ya kutimika.
Wandani wa Azimio walioandamana na Raila waliwarai wana Mlima Kenya kuunga mkono katika safari yao ya kuingia Ikulu, wakiahidi kuinua uchumi wa taifa na kushusha gharama ya maisha watakapoingia Ikulu.
Ugonjwa wa ukosefu wa kazi, Raila ndiye anatibu.
Uliza vijana, tarehe 9 mwezi wa 8 mtasimama na nani? Raila Amolo Odinga.
Ikisalia siku 16 Wakenya waweze kumchagua mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta, wana Azimio wameendeleza rai yao eneo la Mlima Kenya linalokisiwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya wapiga kura. Dennis Mwendwa, Undugu TV.